Fanya mambo haya matano kuombea ndoto usiyoielewa. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya ili kuombea ndoto usiyoielewa. Kuna baadhi ya ndoto ambazo unaweza ukaota ukashindwa kuielewa ile ndoto inamaanisha kitu gani. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya ili kuombea ndoto usiyoielewa. Unapoota ndoto na haujaielewa, je, ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya? Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo matano ya ambayo unatakiwa kuyafanya ili kuombea ndoto usiyoielewa. Asilimia kubwa ya watu unakuta mtu anaota ndoto lakini anashindwa kuielewa ndoto ile inamaanisha kitu gani au inaashiria vitu vipi, na hivyo inasababishia yeye kushindwa kuiombea ndoto ambayo hajaielewa. Nataka nikwambie pia, usipoielewa ndoto au kutokuelewa ndoto uliyoiota haimaanishi kwamba ndoto hiyo inaweza isitokee. Ndoto hiyo inaweza ikatokea tu. Lakini kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, mambo matano ya kuyafanya ili kuombea ndoto usiyoelewa. Je, ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya ili kuombea ndoto usiyoielewa? Watu wengi wanapuuzia ndoto. Unakuta mtu anaota ndoto na anaipuuzia, haombi, na mwisho wa siku ile ndoto inatokea sawasawa na alivyoota. Sasa kwa siku leo tutakwenda kuangalia, je, ni mambo yapi hayo matano ambayo unatakiwa kuyafanya kwa uharaka zaidi ili kuombea ndoto ambayo hujaielewa? Je, ni mambo gani hayo? Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unatamani kujua mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya ili kuombea ndoto usiyoelewa, basi amini ya kuwa video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kufuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho. Kuna jambo kubwa ambalo utajifunza na litakufanya kujua unapoota ndoto ambayo hujaelewa, je, ni mambo gani ya msingi matano ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kuombea ndoto usiyoielewa, namna gani unaweza kufanya. Lakini pia kabla tujaangalia mambo haya matano ya kuombea ndoto ambayo au ndoto usiyoielewa, ningependa kukumbusha kama bado haujasubscribe basi nikupe pole, kwa kuwa watu wote wenye akili wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili na wewe uwe miongoni mwa watu wenye akili na watu wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Kwa kufanya hivyo hautajutia kutumia MB zako kutufuatilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata maarifa mbalimbali tunayoyatuma kila siku katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa ambalo litakusaidia na litakujenga. Twende tukaangalie mambo matano ya kuombea ndoto mambo matano ya kuombea ndoto usiyoielewa. Jambo la kwanza, je, twende moja kwa moja tukaangalie mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya ili kuombea ndoto usiyoielewa. Jambo la kwanza, jiombee ili Mungu akupe kujua chanzo cha ndoto unazoota ni kipi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye, unatakiwa ujiombee ili Mungu akupe kujua chanzo cha ndoto unazoziota ni kipi. Unatakiwa ujiombee ili kujua chanzo cha ndoto ambazo unaziota ni kipi. Hii ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye. Kwa hiyo kitu cha kwanza au jambo la kwanza, unatakiwa ujiombee ili Mungu akupe kujua chanzo cha ndoto unazoziota ni kipi. Jiombee, unatakiwa ujiombee ili Mungu akusaidie uweze kujua chanzo cha ndoto unazoziota ni kipi. Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusiana na vyanzo vya ndoto ambazo mtu anaziota. Tuliangalia vyanzo vikuu vinne ambavyo vinasababisha au vinaleta ndoto kwa mtu. Tukaangalia chanzo cha kwanza ni ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu, lakini chanzo cha pili kuna ndoto ambazo zinatoka kwa shetani. Chanzo cha tatu tukaangalia ndoto zinazotokana na shughuli nyingi za mtu anazozifanya kila siku. Lakini tukaangalia pia chanzo cha nne ni ndoto zinazotokana na hali ya kiroho ya mahali ambapo mtu amelala. Kama bado hujafuatia somo hili, unaweza kufuatilia somo hili au ukajifunza zaidi vyanzo vya ndoto. Unaweza kufuatia somo hili ukajifunza zaidi kwa sababu tayari tumeshalifundisha. Kwa hiyo unaweza ukalifuatilia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye, kitu cha kwanza unatakiwa ukifanye ili kuombea ndoto usiyoielewa, jiombee ili Mungu akupe kujua chanzo cha ndoto ulizoziota ni kipi. Unatakiwa umuombe Mungu akusaidie kujua, je, chanzo cha ndoto uliyoiota kimetoka kwa nani? Chanzo cha ndoto uliyoota kimetoka kwake, kimetoka kwa shetani, kimetokana na shughuli ambazo unazifanya kila siku, au kimetoka kutokana na mazingira, hali ya kiroho ya mazingira ulikolala. Kwa hiyo hii ni jambo la kwanza unachotakiwa kukifanya. Unatakiwa kumuomba Mungu, jiombee, unatakiwa ujiombee ili Mungu akupe kujua chanzo cha ndoto unazoota ni kipi. Unatakiwa kumuomba Mungu, jiombee ili Mungu akupe kujua chanzo cha ndoto unazoota ni kipi. Omba Mungu akusaidie kujua chanzo cha ndoto unazoziota ni kipi. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 2 na mstari wa 27 hadi mstari wa 28. Kitabu cha Danieli 2 na mstari wa 27 hadi 28 imeandikwa, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri ulioiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye anamjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziota kitandani pako ni hizi. Umeona hapa Danieli mstari wa 28 anasema hivi, lakini yuko Mungu wa mbinguni afunuaye siri. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya unapoota ndoto, binadamu hawezi kufasiri ndoto yako. Kwa kitu cha kwanza unatakiwa kufanya, jiombee ili Mungu akupe kujua chanzo. Unatakiwa kumwombea Mungu, mwambie Mungu akusaidie uweze kujua chanzo cha ndoto uliyoiota ni kipi. Jiombee ili Mungu akupe kujua chanzo cha ndoto unazoziota ni kipi. Mwambie Mungu, naomba unisaidie kujua chanzo. Je, ndoto niliyoiota imetokea kwenye chanzo kipi? Imetokana na chanzo cha kwako? Imetokana kwenye chanzo cha shetani? Imetoka kwenye chanzo cha shughuli nyingi? Imetoka kwenye chanzo cha hali ya kiroho ya mazingira ambako mtu analala? Unatakiwa muombe Mungu, jiombee Mungu akupe, jiombee ili Mungu akupe kujua chanzo cha ndoto unazoota ni kipi. Muombe Mungu kwa sababu Mungu ndo anajua kufunua siri zote. Mungu ndo anajua vyanzo vyote. Kwa hiyo unatakiwa kitu cha kwanza kabisa unapoota jambo, unapoota ndoto usiyoielewa, namna ya kuombea. Hapa kumbuka tunaangalia fanya mambo haya matano kuombea ndoto usiyoielewa. Kwa kitu cha kwanza, jiombee ili Mungu akupe kujua chanzo cha ndoto unazoota ni kipi. Mwambie Mungu akusaidie ujue chanzo cha ndoto ambayo unaiota. Je, chanzo cha ndoto hiyo ni ipi? Ni kitu gani? Chanzo cha ndoto hiyo ni kipi? Mwambie Mungu akusaidie. Kwa hiyo kama bado hujajifunza vile vyanzo nilivyofundisha, vyanzo vya ndoto, unaweza ukaenda ukajifunza pia pale, kwa sababu tumejifunza kwa mapana na kwa marefu zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatembelea pale ukajifunza, ukatafuta somo hili kwenye chaneli hii vyanzo vya ndoto, ukajifunza zaidi. Lakini kitu cha pili, jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya kuombea ndoto usiyoielewa. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya kuombea ndoto usiyoielewa, jiombee ili Mungu akiamua kukusemesha kwa njia ya ndoto upate kusikia na kuelewa ujumbe uliomo ndani yake. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya, unatakiwa ujiombee ili Mungu akiamua kukusemesha kwa njia ya ndoto upate kusikia na kuelewa ujumbe uliomo ndani yake. Hii ni jambo la pili. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya ili kuombea ndoto usiyoelewa, jiombee ili Mungu akiamua kukusemesha kwa njia ya ndoto upate kusikia na kuelewa ujumbe uliomo ndani yake. Kwa hiyo ni jambo la pili. Jiombee Mungu akiamua kusemesha kupitia ndoto upate kuelewa, upate kuelewa, je, hiyo ndoto Mungu aliyokusemesha inaashiria kitu gani? Mwambie Mungu, nipe kuelewa ndoto unaposema sema na mimi kupitia ndoto. Mungu, naomba unisaidie niweze kuelewa, je, unaashiria kitu gani kupitia ndoto? Niweze kuelewa ujumbe uliomo katika ndoto. Unajua asilimia kubwa ya watu wanaota ndoto lakini hawajui ujumbe uliomo katika ndoto ambazo wanaziota. Kwa hiyo jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya ili kuombea ndoto usiyoielewa, jiombee ili Mungu akiamua kukusemesha kwa njia ya ndoto upate kusikia na kuelewa ujumbe uliomo ndani yake. Mwambie Mungu, naomba unisaidie, na utakaponisemesha mimi kupitia ndoto, Mungu nipe kuelewa ndoto hiyo ina maana gani na ndoto hiyo imebeba kitu gani. Mungu naomba unisaidie. Kwa jiombee ili Mungu akiamua kukusemesha kwa njia ya ndoto upate kusikia na kuelewa ujumbe uliomo ndani yake. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33 na mstari wa 14 hadi wa 15, neno la Mungu lasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Umeona neno la Mungu lasema Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Kumbe Mungu anazungumza katika ndoto. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mungu akiamua kukusemesha kwa njia ya ndoto upate kusikia na kuelewa ujumbe uliomo ndani yake. Mwambie Mungu, naomba utakaponisemesha mimi kupitia ndoto, ukizungumza na mimi kupitia ndoto, Mungu nipe kuelewa, Roho Mtakatifu nipe kuelewa ujumbe uliomo katika ndoto hiyo inaashiria kitu gani. Na Mungu wetu ni mwaminifu, atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya ili kuombea ndoto usiyoielewa, jiombee na kuziba kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Jiombee na kuziba kwa kutumia damu ya Yesu Kristo lango la ndoto ndani yako ili lisipitishe ndoto za shetani kuja kwako. Unatakiwa umwambie Mungu, muombe Mungu akusaidie lile lango la ndoto lisipitishe, ambalo lango la ndoto ambalo lipo ndani mwako lisipitishe vitu vya shetani kuja kwako. Mwambie ninafunga, naomba unasema katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninafunga kila lango la ndoto liomo ndani mwangu lisipitishe mambo kutoka kwa shetani, lisipitishe ndoto kutoka kwa shetani, lisipitishe katika jina la Yesu Kristo. Ukifunga unasema nalifungulia lango la ndoto leo ndani mwangu, lipitishe taarifa ya Mungu, lipitishe ujumbe wa kimungu, lipitishe. Unaombea, unafungua lango, yani unatakiwa uombe, jiombee na kuziba kwa kutumia damu ya Yesu lango la ndoto ndani yako ili lisipitishe ndoto za shetani kuja kwako, kwa sababu lango la ndoto ambalo lipo ndani mwako linaweza likapitisha vitu kutoka kwa shetani, lakini pia linaweza likapitisha vitu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kujiombea. Unatakiwa kufanya ni kujiombea lango lilipo ndani mwako lisipitishe vitu kutoka kwa shetani, lisipitishe kabisa vitu kutoka kwa shetani. Unatakiwa pate muda wa kutosha, Pata muda wa kutosha wa kuomba lile lango ambalo limo ndani mwako lisipitishe vitu kutoka kwa shetani. Kataa, unasema nakataa lango langu la ndoto, lango la ndoto lilo ndani mwangu halitapitisha vitu kutoka kwa shetani katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapata muda wa kutosha wa kuomba, unapata muda wa kutosha wa kuomba, kukataa lango la ndoto lilo ndani mwako lisipitishe vitu kutoka kwa shetani. Kumbuka Mungu aliwaambia wana wa Israeli wanaweza wakatumia damu kumzuia shetani asipite kwenye milango yao. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 12 na mstari wa 21 hadi wa 23. Kutoka 12 na mstari wa 21 hadi wa 23. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkachinje Pasaka, nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyomo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo ya miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Umeona? Kwa hiyo jiombee na kuziba kwa kutumia damu ya Yesu lango la ndoto ndani yako ili lisipitishe ndoto za shetani kuja kwako. Unasema ninakataa lango langu la ndoto halitapitisha mambo ya shetani kuja kwangu katika jina la Yesu. Na liziba halitapitisha kwa damu ya mwana kondoo. Na liziba halitapitisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaziba. Unaomba hivyo. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa la kuombea ndoto usiyoelewa, ambalo unatakiwa kulifanya ili kuombea ndoto usiyoelewa. Kabla ya kulala, jizoeze kuomba toba kwa Mungu ikiwa umefanya shughuli zingine ambazo zilikuwa nje ya yale mambo ambayo Mungu amekupangia kwa siku hiyo. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulifanya ni kabla ya kulala, yani kabla hujalala, hakikisha unakuwa unajizoesha kuomba toba kwa Mungu ikiwa umefanya shughuli zingine ambazo zilikuwa nje ya yale mambo ambayo Mungu alikupangia kwa siku hiyo. Kabla ya kulala, kisha unaomba toba, unaambia Mungu, naomba unisamee. Mungu, naomba msamaha wako sehemu yote ambako nimekosea siku ya leo, sehemu ambako nimefanya kitu ambacho sio mapenzi yako mimi kukifanya, naomba unisamee katika jina la Yesu Kristo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na cha ushindi. Mungu, naomba unisamee sehemu yote ambako nimefanya jambo ambalo ni kinyume cha mapenzi yako, naomba unisamee mfalme wa falme, naomba unisamee Jehova Yire, naomba unisamee Jehova Shama, naomba unisamee Jehova Mikadeshi, naomba unisamee sehemu yote ambako nimefanya Jambo ambalo ni kinyume cha mapenzi yako. Naomba unisamee sehemu ambako nimepita, ambako Mungu hukutaka nipite, mimi nikapita. Naomba unisamee, najitakasa kwa damu yako Yesu. Najitakasa, nioshe moyo wangu, nioshe mwili wangu, nioshe Bwana. Naomba unisamee katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha unapata muda kabla ya kulala, jizoeze, yani kila siku kabla ya kulala, kila siku kabla ya kulala jizoeze kuomba toba kwa Mungu ikiwa umefanya shughuli zingine ambazo zilikuwa nje ya yale mambo ambayo Mungu amekupangia kwa siku hiyo. Yaani kweli unaweza kufanya kwa siku, unaweza kufanya kitu ambacho Mungu hakupangia ukifanya, ukajikuta unakifanya ukawa umemkosea. Kwa hiyo hakikisha ujizoeshe kila siku kuomba msamaha, jizoeshe kila siku kuomba toba kwa Mungu ikiwa umefanya shughuli zingine ambazo zilikuwa nje ya yale mambo ambayo Mungu amekupangia kwa siku hiyo. Nataka umwambie Mungu akusamee sehemu yote ambako ulifanya jambo ambalo lilikuwa lipo kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa kulifanya ili kuombea ndoto usiyoielewa, jizoeze kuombea mazingira ya kiroho ya mahali unapolala usingizi, iwe ni mchana au iwe ni usiku. Hii ni muhimu kwa kuwa ikibidi uote ndoto basi ziwe zile ambazo Mungu anataka kukujulisha jambo. Kwa hiyo hakikisha hili jambo la tano ambalo unataka kulifanya, jizoeze, yani jizoeze kuombea mazingira ya kiroho ya mahali unapolala usingizi. Hakikisha unakuwa unajizoesha kuombea hali ya kiroho ya mahali unapokwenda kulala usingizi, iwe ni mchana au iwe ni usiku, iwe ni mchana au iwe ni usiku. Hii ni muhimu kwa kuwa ikibidi uote ndoto basi ziwe zile ambazo Mungu anataka kujulisha jambo. Mwambie Mungu, nikiota ndoto, unaombea hali ya kiroho ya mazingira ambako unapumzika. Unaambia Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, ndoto nitakayoiota iwe ni ya kwako, ziwe ni za kwako, ziwe ni za kunipa taarifa. Mungu, naomba katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha kila siku unajizoesha kuombea mazingira ya kiroho ya mahali unapolala usingizi, iwe ni mchana au iwe ni usiku. Hii ni muhimu kwa kuwa ikibidi uote ndoto basi ziwe zile ambazo Mungu anataka kukujulisha jambo, basi ziwe ni zile ambazo Mungu anataka kukujulisha jambo. Hakikisha unafanya hivi. Haya ni baadhi ya mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya ili kuombea ndoto usiyoielewa. Haya ni baadhi ya mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya, jizoeshe kuyafanya ili kuombea ndoto usiyoielewa. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, kuna jambo ambalo umejifunza. Ni matumaini yangu kuna jambo kubwa kabisa ambalo umejifunza. Lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tunakupenda.